Kwa mara nyingine ajali imetokea katika eneo la Ngata karibu na mji wa Nakuru. Kulingana na kamanda wa polisi wa Nakuru Samuel Ndanyi, ajali hiyo ilitokea wakati matatu iliyokuwa ikitoka Kitale kuelekea Nairobi ilipogongana na lori ana kwa ana mwendo wa saa 9 alfajiri.
Hii ni ajali ambayo imefanyika around saa 9 ya usiku ya alfajiri, kati ya lori na matatu. Matatu ilikuwa inatoka sehemu za Kitale ikielekea Nairobi.
Kulingana na taarifa za awali za Ndanyi, ni watu wanane waliofariki akiwemo dereva wa matatu, ingawa idadi hiyo iliongezeka baadaye.
So far tumeweza kudhibitisha watu nane wakiwa wameaga dunia na wengine majeruhi karibu tano kukiwemo watoto. Dereva wa lori wakati ajali ilifanyika aliweza kutoweka, mpaka saa hizi hatujampata, lakini alitoweka baada tu ya ajali. Dereva aliweza kutoweka. Katika wale walioaga dunia, mmoja wao ni dereva wa hiyo matatu shuttle. Pia ndio mmoja ambao ameweza kuaga dunia kwa jina la Mtenda.
Aliyeshuhudia alisema eneo hilo limekuwa hatari sana na hatua za dharura zinapaswa kuchukuliwa kupanua barabara hiyo.
Tunasema kwamba kuna barabara ambayo inatengenezwa kuexpand barabara hapa Ngata, na ningeomba kwamba isiwe ikawa tu Ngata peke yake ambayo inatengenezwa. Tunaomba kwamba hii njia yote kutoka hapa Ngata mpaka pale ishikane na ile ya pale Sachangwan ili iweze kusaidia, kwa sababu kifo ya leo imekuwa uchungu na watu wengi wameweza kufa, especially wakati huu kunanyesha. Watu ambao wanasafiri usiku, tunaomba kwamba wawe waangalifu wakati kunanyesha.
Nao waliowapokea manusura na waliofariki wanaeleza hali ilivyo baada ya ajali hiyo ambayo ni moja kati ya kadhaa ambazo zimeshuhudiwa katika sehemu hiyo.
Saved 7 casualties from an accident that was said to have happened at Salgaa. Out of the 7, unfortunately, 2 of them were brought in dead. That was a 6-month baby and a man, a middle-aged man. Another female died at casualty. But right now we have 3 patients who are admitted.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.